Nini umeuawa? Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia rehma na amani khairul khalqi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika tuna furaha kubwa kwa kutujalia Allah subhanahu wa ta'ala tukasafiri kutoka katika jiji la gharama, jiji la Dar es Salaam, mpaka kufika katika jiji hili la Nairobi kwa lengo la kushirikiana nanyi Waislamu wenzetu, ndugu zetu katika imani, kwa ajili ya kunasihiana katika yale yaliyokuja katika Qur'ani tukufu, kadhalika sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni kutengeneza mustakbali wetu mzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Kwa hakika tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo, lakini vile vile tunatoa shukurani zetu za dhati kwenu ninyi kwa vile ambavyo mmetupokea toka tuliposhiriki pamoja nanyi katika salatul Jumaa, kadhalika katika muhadhara huu wa usiku. Nimeyatanguliza haya kwa sababu katika msafara huu wa watu wanne mimi nimetahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufanywa kuwa ndiyo kiongozi wa msafara. Na pengine ndugu zangu hapa watanisamehe, manake maswali yalikuwa mengi, lakini mengine nimeyazuilia kwa mamlaka hayo kwamba shekhe wetu ni mgonjwa na hata mazingira ya kuja ni kwa sababu tayari tumeshafunga ahadi, lakini kiusahihi afya inamnyima na inamkataza mazingira ya kuongea au kujisikilizia, lakini tunasema wacha tutawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaamini insha Allah kwa uwezo wake Allah na kwa dua zenu Waislamu Mwenyezi Mungu atamwafu. Ndugu zanguni, kabla sijasema kile ambacho mimi nataka nikukumbusheni kwa muda mfupi huu, lakini naombeni kuulizeni swali moja, na swali hili alijibu yule ambaye anahusika, asiyehusika asilijibu. Naomba wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa na nusra, yani mpaka sasa wanawake wanyooshe mikono juu. Wale ambao Allah amewajalia ndoa, wameoa, wanyooshe mikono juu. Alhamdulillah, vizuri, shusheni. Mimi kwa dakika hizi chache nilizopewa napenda niishi na ninyi kwa kuelezea umuhimu wa Waislamu hususan wanamume kuongeza mke zaidi ya mmoja, au kwa nini Uislamu unaturuhusu sisi kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini vile vile kuwapa tanbihi kina mama kwamba hili ni katika sera za Uislamu. Pamoja kuwa nafsi inatamani siku zote mimi niishi katika ndoa hii nikiwa mke mmoja peke yangu asije mwingine, lakini Uislamu nao unasema nafsi inatamani iwe peke yake. Uislamu unasema katika kuiadabisha nafsi na kuilea nafsi hii ili ipate kuwa bora mbele ya Mola wake, inatiwa mtihani ikubali mazingira ya vile alivyoviamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, suala la kuoa mke zaidi ya mmoja ni katika mambo ambayo yamelinganiwa na Uislamu, lakini yanapigwa vita sana na makafiri katika dunia ya leo. Na katika njia ya kuwakatisha tamaa makafiri na sera zao mbaya zenye chuki zilizojaa husda dhidi ya utamaduni wa Kiislamu, ni sisi wanaume wa Kiislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sifa ya kuwa wanaume kuhakikisha kwamba tunaongeza wa pili, wa tatu mpaka wa nne, ili makafiri wakate tamaa kwa jitihada zao za kuupiga vita Uislamu, lakini kuongeza umma wa Kiislamu, kuuzidisha kuwa uwingi, hata kesho yaumul qiyama mtume aende kujifaharisha akiwa na watu au umma ulio na wingi dhidi ya nyuma nyingine. Ndugu zanguni, tutatembea katika dakika hizi chache na aya moja tu ya Qur'an iliyo katika Suratu Nisa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ni aya ya 3 bila shaka, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Allah anasema kuambia wanamume, na ninaomba kina mama huko mliko mnisikilize vizuri. Kina mama wengi wanalipinga hili, lakini msikilizeni Mwenyezi Mungu anavyosema, halafu nafsi zenu zitabakia ziridhia anayoyasema Allah au zisiridhie yale anayoyasema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema akiwaambia wanaume, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, oeni kutokana na kile kilichokuvutieni kutoka kwa wanawake. Naam, mwanamume hatamani tu kumuoa mwanamke vivi hivi. Mwingine anakwambia bana, mimi nimempenda mwanamke huyu, maana yake akicheka mashavu yake yanabonyea ndani. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Mwingine anakwambia mwanamke huyu bwana akiongea macho yake kama vile ana usingizi, kama vile kalewa, kama vile anataka kufa, lakini yuko hai. Basi vile anavyokaa hayo macho mimi ndo yananivutia. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Mwingine anakuwa bwana, mimi ninapenda mwanamke mrefu, mwingine mimi napenda mzigo bwana. Yaani maneno ya wanaume. Sasa Allah aliyetuumba ametujua, ndio anasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna, oweni kutokana na hicho kilichokuvutieni kutoka kwa wanawake, oweni wawili au watatu au wanne. Allah akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiogopa kuwa hamna uwezo wa kuwafanyia uadilifu, basi bakieni na kamoja, mke mmoja tu. Mke mmoja ni idadi ndogo sana, ndio maana nasema kamoja. Manake hii ni kukithirisha ule uchache. Ndugu zanguni, si tumesoma hesabu, alhamdulillah, tunajua hesabu. Tunasema mtu akiulizwa bwana hesabu inaanzia na ngapi, atakwambia 0, 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 9. Sasa kwa nini Allah katika aya hii anaanza kusema oweni wawili, watatu mpaka wanne, halafu karudi na moja? Ina maana Allah ajue hesabu? La, Allah ametakasika na hilo. Li'annahu khalaqa alhisaba, Allah ndiye aliyeumba hesabu, basi vipi asijue hesabu? Kwa nini sasa hapa kaanzia na wawili, kaenda watatu mpaka wanne? Kwa nini? Na sisi tunasema hesabu 0, 1, 2, 3 mpaka 9. Kwa nini? Analeta ulingano wa kijinsia. Makafiri leo wanakiri, makafiri, idadi ya wanawake duniani inakaribia mara 10. Makafiri wanakiri hili. Ukienda mahospitalini ukauliza watoto waliozaliwa jana usiku, kama utaambiwa ni 50, waweza kuta 40 ni watoto wa kike, 10 ndio watoto wa kiume. Wanaoangamia sasa hivi katika viwanja vya mapambano, idadi kubwa ni wanaume, ndio wanaenda vitani. Wanaosafiri kwa safari mbalimbali za kibiashara, za kimaisha, hesabu kubwa ni wanamume. Sasa hesabu au idadi ya wanawake inazidi kukua na idadi ya wanaume inazidi kupungua. Na wakati huo Mwenyezi Mungu anasema oweni wawili, watatu au wanne. Ikiwa makafiri wanasema sasa duniani wanawake wanakaribia kuwa mara 10 ya wanaume, chukua hesabu ndogo, shusha chini, sema leo wanawake duniani wako mara 4 ya wanaume, kwa maana ya kuwa katika kila kundi la watu 100 wanawake ni 80 na wanaume ni 20. Wanaume 20 hawa, ndugu zanguni, wakioa kamke kamoja kamoja tu, watabakia wanawake 60 hawana waume. Hawa wanawake 60 wasiokuwa na waume wanakula, wanashiba, protini zinajengeka miilini mwao, wanapatwa na matamanio kama binadamu. Watayapeleka wapi matamanio yao na waume hawana? Na hawa waume 20 wenye mke mmoja mmoja, hawa wake zao hawa, katika kila mwezi inakuja likizo ya bila kutaka. Hiyo ni red card ya kimaumbile. Red card ya kimaumbile Allah kaishaikadiria, hakuna ujanja. Ima siku 3, siku 4, 5 mpaka 7. Wengine wanaenda mpaka siku 15. Wakati huo biology inasema mwanamume rijali kwa sifa yake ya urijali Anapokula chakula chenye afya, kila baada ya masaa 6 kuna oili safi inaingia katika mwili wake, hali ya kuwa kuna oili chafu inatakiwa itoke. Itatoka kwenda wapi wakati mke wake amepigishwa red card na Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mwezi siku 3 mpaka 6 mpaka 7? Hii tunasema ni sababu ya kwanza Uislamu kushajisha kuoa mke zaidi ya mmoja. Ukiona hapo umepigwa red card na maumbile yanahitaji, unaenda kuchemka pale. Sababu ya pili, ndugu zanguni, hawa wanawake 20 hawa, ukitoa maumbile yanakuja tena maumbile makubwa. Allah anajalia raha ya ndoa si watoto, ndivyo sivyo? Haya sasa, ujauzito unaingia tumboni, mwanamama anaanza kutamani embe bichi, anaanza kutamani udongo anakula. Mwingine anakuambia mimi yani jinsi nilivyo sasa hivi, huyu bwana akinitokezea tu naona harufu mbaya natapika, hata sitaki nikamuona. Mtu anahisi harufu mbaya kutoka kwa mume wake kwa sababu ya ujauzito ulio katika tumbo lake. Wahanan ala wahan, aya ikasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwa mwanamke anataka automatically, ni maumbile. Sasa wewe yashumu ujauzito wa wiki 2 wiki 3 tu, mwanamke ashakuwa na msimamo huu, na ujauzito unachukua miezi 9. Hiki kidume hiki ambacho kila baada ya masaa 6 oili safi inaingia na oili nyingine chafu inatakiwa itoke, kitakwenda wapi? Mwingine miezi 6 tu ikifika, bwana wewe, mimi nakueleza kabisa haya mambo yako sasa hivi sitaki. Sitaki kabisa. Tena muda mwingine tunaona na tunasikia unaweka kanga pale katikati ya kitanda, nione mtu yeyote anajifanya mjanja mshenzi avuke kuja huku. Miezi 6 mpaka kufikia kujifungua ni miezi 3 imebakia hapo. Kidume kitakwenda wapi? Kujifungua siku 40, mwezi mmoja na siku 10, mwanamume anakwenda wapi? Lakini kungekuwa kuna wawili kule watatu kule, angeenda kupona, hakuna matatizo. Ndio Uislamu ukaja na habari ya kuhabarisha umma wa wanaume, oweni kutokana na vile vilivyokuvutieni kutoka kwa wanawake wawili au watatu au wanne, kwenda sambamba na nguvu za maumbile yenu. Mkiogopa hamna uwezo wa kuwafanyia uadilifu, basi bakieni na mmoja. Dakika haziniruhusu ndugu zanguni, lakini tungelitembea na hapa dakika 3 alhamdulillah, tungelitembea na hapa mpaka tukaona kwamba suala la kuongeza wake wawili watatu mpaka wanne, ndugu zangu, ni katika zama tulizonazo, si suala la kufanyia mchezo. Huyu mwanamume au hawa wanaume 20 hawa ambao wanakumbana mitihani ndani ya ndoa zao, ndio wakitoka nje wanakutana na wanawake 60 wale ambao hawana waume. Wale wanawake kwa kuwa hawana imani wameacha maumbile yao, yakipita wanatembea wanajitikisa, na mwanamume maskini ya Mungu imani hakuna. Ndio leo unamwona mtu ana mke mmoja tu anaswali sala 5 na bado ana nyumba 2 3 ndogo zile za haramu. Mnayadhihiri hayajadhihiri haya? Halafu mtu anakuambia bana, unajua bana uadilifu bana, kazi uadilifu. Uadilifu si kitu kikubwa, hakuna mtu hawezi kufanya uadilifu. Uadilifu ni uadilifu wa kugawa malazi. Ukilala siku 2 kwa Aisha, ukalala siku 2 vile vile kwa Khadija. Ukitoa nifka kwa Aisha, ukatoe nifka vile vile kwa Khadija. Ukimpangia nyumba nzuri Bi Aisha, kampangie nyumba nzuri vile vile Bi Khadija. Huu ndio uadilifu unaokusudiwa. Nani katika sisi atakuwa hauwezi wa uadilifu? Nani? Manake tukisema si wanaume hatuna uwezo wa kufanya uadilifu huu, watu wasiwe maimamu. Ukiwa imamu utakuwa ni kiongozi wa kuongoza watu zaidi ya 100. Sasa uadilifu wa wake wanne ukiwa umekushinda, hatuna imani kama uadilifu wa watu wa 100 utauweza. Ukishindwa uadilifu wa watu wanne, hauwezi hata siku moja ukawa diwani wa kata nzima. Huwezi hata siku moja ukawa ni mbunge wa kuwafanyia uadilifu wananchi wa jimbo zima. Wala huna uwezo wa kuwa rais wa nchi wa kuwafanyia uadilifu raia wa nchi nzima, ikiwa umeshindwa tu kuwafanyia uadilifu wanawake wanne. Tutibuni njaa ya maumbile yetu katika zama tulizonazo kwa kuwanusuru wanawake wengi wasiokuwa na waume, Ambao sasa wanaishi kuwa waliachika, walifiwa, na sivyo. Kuna wanawake ambao hawajawahi kuolewa, idadi ya wanaume ndogo. Tuwanusuruni kwa kuhakikisha tunawaongeza wawili au watatu au wanne, na tusibakie na mke mmoja mmoja tu kama taa ya pikipiki. Taa ya pikipiki, ndugu zanguni, haina mwamana usiku. Ikishazimika safari usiku haiendeki. Ndo ile tunasema ikitokea dharura ya kimaumbile, mwanamke siku 3 siku 5 anatumika, na we umekaa umenuna, watu wamekaa umejikunja namna hii, vipi? Unajua bwana, nyumbani hali mbaya. Hali mbaya, ongeza wa pili, hali iwe nzuri, ongeza watatu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa tunaosikia maneno mazuri na tunayafanyia kazi. Kina mama inshallah tutakutana nao katika mihadhara ya kina mama, tuwaeleze kwamba wanatakiwa waliridhie hili, kwa sababu hata wanawake wema wakati wa Mtume waliridhia pamoja, walikuwa na wivu katika nafsi zao, maadam ni jambo ambalo Allah ameliamrisha, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasulahu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazakallahu khairan Sheikh Abdulrahman Hafs inshallah. Tumefikia mwisho wa programu yetu kwa siku ya leo na inshallah kaeni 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 tafadhali kidogo.